Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare video zangu. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza scrub ya uso kwa kutumia ndizi kama hiyo. Tutakuwa na ndizi mbivu kama hii, tutatakiwa tuwe na binzari manjano kama hii hapo. Vilevile tutatakiwa kuwa na limao, kipande cha limao kama hiki. Tutatakiwa kuwa na asali kama hii ya asili. Kitu kingine tutatakiwa kuwa nacho ni hii blender kwa ajili ya kusagia ndizi yetu. So let's get started. Tunamenya ndizi yetu kama hivi, then tuna blend, tutapata kama hii. Then tunachukua binzari yetu manjano tunaweka, tunaendelea kuchanganya kama hivi. Tunaweka limao letu kijiko kimoja, tunaendelea kuchanganya kama hivi. Then tunaweka asali yetu kijiko kimoja, tunaendelea kuchanganya. Hivi ndivyo jinsi mchanganyiko wetu unavyoonekana. Then tunaenda kupaka usoni. Tunaanza kupaka mchanganyiko wetu usoni. Baada ya hapo tutasubiri kama muda wa dakika 20, then mchanganyiko wetu utakuwa umekauka kabisa. Baada ya dakika 20 unaosha kwa maji ya uvuguvugu au muda zaidi kama utaweza kupata, ila dakika 20 ni nzuri sana, utakuwa uso umeshakauka na kuosha. Mimi nitasubiri uso wangu mpaka uwe dakika 20 mpaka ukauke, then nitaosha afu nirudi kuonyesha jinsi uso wangu ulivyokuwa mzuri. Hivi ndivyo jinsi uso wangu unavyoonekana baada ya kuwa nimeuosha. Unaweza ukaona uko tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa video nyingi zaidi usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Bye.